Leo ulimwengu unaadhimisha siku ya kina baba, huku heko na pongezi zikitolewa kwa kina baba waliojitolea kwa familia zao.
Naam, katika kaunti ya Homa Bay, David Omondi ni baba wa miaka 32 aliyesalia na jukumu la kuwalea wanawe watatu baada ya mkewe kuaga dunia.
Na Omondi anajulikana sana katika mji wa Homa Bay kwani yeye huosha gari akiwa amembeba mwanawe mgongoni, na huyu hapa Laura Otieno na taarifa yake.
Jijini Homa Bay, kando ya barabara ya Homa Bay kwenda Migori, David Omondi yuko kazini. Mwanawe mwenye umri wa mwaka mmoja akibembea mgongoni. Hii imekuwa kawaida ya David kwa mwaka mmoja sasa baada ya mkewe kuaga dunia mwezi Juni mwaka uliopita.
Alituacha huyo mtoto kama kuna miezi moja. Tangu siku hiyo tumekaa na yeye, hata kama tunakunywa uji tunakunywa na yeye. Wengine wanasema uoe, wengine wanasema wacha kwanza, lakini kwa mimi saa hii nilikuwa nasema wacha nilishe huyo mtoto yangu akue ndio nitafute mwingine.
David anaishi katika eneo hili la kuosha gari pamoja na wanawe wengine walio na umri wa miaka 5 na 4. Baba huyo wa watoto watatu akitoa wito kwa kina baba wote kuwalea wanao ipasavyo.
Tuseme, usiseme mtoto ni ya mama, usiogope ati nitakaa na yeye namna gani. Unakaa na mtoto, unaongea na yeye, unacheza na yeye.
Naweza sema Mungu amemsaidia cause tumeona tangia bibi yake akufe, naona tu analea watoto, although ana struggle but anajaribu.
Huku dunia ikiadhimisha siku ya kina baba hii leo, David anajikaza kibwebwe kutia tabasamu kwenye nyuso za wanawe, huku akiwa na matumaini kuwa watapata maisha bora katika siku zijazo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.